Katika video hii tuna maswali mawili kutoka kwenye riwaya ya Nguu za Jadi, na swali la kwanza ni la dondoo, la pili ni la kujadili. Swali la kwanza dondoo, hicho kilikuwa kitendawili ambacho alama za dukuduku alihitaji kukitegua, lakini hata akikitegua salama itoke wapi? Swali la a, eleza muktadha wa dondoo hii. Swali la ba, tambua mbinu nne za kimtindo zilizotumika katika dondoo hili. Swali la cha, anayerejelewa ni kielelezo cha watu jasiri. Thibitisha. Alama 12. Swali la pili, jamii ya Matuo katika riwaya Nguu za Jadi imekumbwa na usaliti si haba. Kwa kutoa mifano mwafaka riwayani, thibitisha ukweli wa kauli hii. Alama 20. Tukianza na swali la kwanza ambalo linauliza muktadha wa dondoo. Haya ni maneno ya msimulizi. Msimulizi anamrejelea Mangwasha. Mangwasha yuko kanisani, na hii ni baada ya nyumba za Waketwa kuteketezwa na wao kukimbilia kanisani kujificha. Swali la ba, tambua mbinu nne za kimtindo zilizotumika katika dondoo hili. Kwenye dondoo tuna sitiari ambapo mwandishi anasema hicho kilikuwa kitendawili. Amelinganisha moja kwa moja bila kutumia vihusishi vya ulinganishi na hali iliyokuwepo na kitendawili. Pia mbinu nyingine inayojitokeza ni mdokezo, ambapo baada ya neno lakini kuna mdokezo ama zile alama za dukuduku. Pia kuna takriri ambapo neno lakini limerudiwa ama kuna uradidi wa neno lakini mara mbili. Mbinu nyingine inayojitokeza ni swali la balagha ambapo mwandishi anauliza salama itoke wapi? Swali la cha, anayerejelewa ni kielelezo cha watu jasiri. Thibitisha. Kwanza kule kumsaka mumewe kwenye mabanda ya uuzaji wa pombe na kukabiliana na walevi kule ni ishara ya ujasiri, ambapo Mangwasha ni jasiri. Pia anajitahidi kuiokoa ndoa yake kutoka kwa Sagilu ambaye alitumia kila njia ikiwemo kumshawishi Mangwasha kwa pesa ili aisambaratishe. Hoja nyingine ni kuwa anaandamana na Lonare, Sauni na wengine kumsaka mumewe Majani pale palipojulikana kuwa hatari kwa sababu paliishi watu waliopotea kimaadili. Ni ujasiri ule. Pia vile vile Mangwasha anachukua barua ya Chifu Mshabaha na kwenda kuirudufu kinyume na idhini yake ili mradi apate ushahidi wa kuweza kushinda kesi yao ya ardhi ya Matango. Mangwasha anamkabili Chifu Mshabaha kwa ujasiri na kumuita mkabila mkubwa, tofauti na waajiriwa wengine wanapofutwa kazi. Yeye anapofutwa kazi anaenda kumkabili mwajiri wake. Hoja nyingine ni kuwa Mangwasha alisimama mbele ya kaumu na kuwahamasisha Waketwa wenzake kurudi katika ardhi yao ya Matango. Mangwasha hakujali mila ambayo haikumruhusu mwanamke wa hadhi yake kuzungumza mbele ya wanaume, wala hakujali vitisho vya waliowapo kwenye ardhi yao, bali aliwahamasisha warudi katika ardhi yao ambayo ilikuwa haki yao. Hoja nyingine ni kuwa Mangwasha anakuwa wa kwanza kumsogelea Lonare anapopatikana nje ya nyumba yao. Umati mkubwa uliokuwa pale uliogopa kumsogelea Lonare, na kwa hivyo kule kumsogelea Lonare kwa Mangwasha ni ishara ya ujasiri. Hoja nyingine ni kuwa Mangwasha anaungana na wanaume kama vile Lonare, Sagura na Sauni ili kuikomboa nchi yao kutoka kwa utawala dhalimu bila kujali ile mikatale ya utamaduni wa nchi yao. Swali la pili, jamii ya Matuo katika riwaya Nguu za Jadi imekumbwa na usaliti si haba. Kwa kutoa mifano mwafaka riwayani, thibitisha ukweli wa kauli hii. Kwanza, usaliti ni hali ya kwenda kinyume na matarajio ya mtu au nchi, na Chifu Mshabaha anaisaliti jamii ya Waketwa kwa kushiriki katika njama ya kuwaondoa kutoka katika makao yao.
Ambapo anashirikishwa katika njama ya kuteketeza nyumba za Waketwa, ilhali ni jukumu lake la kutetea haki zao, kwani yeye ndiye chifu wa Waketwa. Chifu Mtebana anamsaliti Mangwasha anapompa Mrima bahasha ya pesa kama hongo ya kuendesha kampeni za Mtemile Sulia kinyume na matakwa ya jamii yake. Pia vile vile anamsaliti Mangwasha kwa kumleta msichana mwingine kazini kwake ili kumfuta Mangwasha kazi. Anawachisha kazi Mangwasha bure licha ya bidii ya Mangwasha kazini. Huu ni usaliti. Na hoja nyingine, Mtemile Sulia anausaliti uaminifu wa Ngoswe kwa kuwaambia waende kuvuruga amani wakati wa uteuzi wa viongozi ili kuhakikisha ushindi unamwendea Sagilu bila kujali iwapo angeuliwa na askari. Usaliti pia unajitokeza Mtemi ambapo anaisaliti nchi pamoja na wananchi wa Matuo kwa kuzorotesha uchumi kupitia kwa sera mbovu za uongozi na ufisadi uliokithiri. Mtemile Sulia naye anaisaliti jamii ya Waketwa kwa kuibagua katika ajira, biashara na hata katika makazi yao. Kama mtemi wao alistahili kuhakikisha wanapata ajira, wanapata makao mazuri na hawasumbuliwi katika juhudi zao za kujiendeleza kibiashara, lakini anakuwa mstari wa mbele katika kuwahujumu Waketwa. Hoja nyingine ni kuwa licha ya mwanasheria Mafamba kuifanyia serikali yake kazi na kumfichia Mtemile Sulia uovu wake katika kesi za ufisadi, anamnyang'anya cheti cha wanasheria na kumtowesha kutoka mjini Taria. Hoja nyingine ni kuwa baada ya hakimu kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na kuwatendea haki Waketwa, Mtemile Sulia anamnyang'anya cheti chake cha wanasheria na kumfuta kazi. Hoja nyingine ni kuwa Sagilu anaisaliti jamii ya Waketwa walioishi Matango kwa kushiriki katika kuchoma makazi yao licha ya kwamba yeye mwenyewe alitaka achaguliwe kuwa mbunge wao. Hoja nyingine ni kuwa Sagilu anamsaliti Mrima kwa kumhonga pesa ashiriki katika anasa ili aitelekeze familia yake, ili Sagilu apate nafasi nzuri ya kumtongoza mkewe Mrima kimapenzi. Sagilu naye anamtembelea Mangwasha na kujifanya anayejali maslahi yake ilhali ndiye anayemfadhili Mrima kushiriki ulevi na anasa hadi kufutwa kazi. Sagilu anamsaliti mwanawe Mashauri kwa kumnyang'anya mchumba wake Cheia bila kujali alikuwa mchumba wa mwanawe. Pia usaliti unajitokeza ambapo Sagilu anamsaliti Mtemile Sulia kwa kumhakikishia kuwa kila kitu kiko shwari wakati wa uchaguzi mkuu, huku akijua kwamba Katule Sulia hangeshinda katika uchaguzi huo. Hoja nyingine ni kuwa Mrima anaisaliti jamaa yake kwa kushirikiana na Sagilu huku mkewe na wanawe wakiteseka. Mrima pia anamsaliti mkewe kwa kufanya usuhuba na mwanamke nje ya ndoa, hasa kupitia kwa ile barua anayoipata Mangwasha, huku mkewe akijitahidi kuitunza familia bila usaidizi kutoka kwake. Hoja nyingine ni kuwa Mrima anaisaliti jamii yake, hasa Lonare na wengine waliomwokoa kutoka katika maisha ya ulevi pale anapochukua hongo ili amfanyie Mtemile Sulia kampeni, ilhali akijua huyu alikuwa adui wa Waketwa. Cheia naye anamsaliti Mashauri anapokubali kufanya usuhuba na Sagilu bila kujali kuwa huyu alikuwa mzazi wa Mashauri. Hoja nyingine ni kuwa Nanzia anamsaliti mumewe Mtemile Sulia pale anapofanya usuhuba na Mhindi pamoja na Sagilu na kuzaa watoto nje ya ndoa. Usaliti wa Mbwashu unatokea pale anapotoroka Ulaya baada ya Mtemile Sulia kushindwa katika uchaguzi mkuu. Anamtoroka baada ya kutajirika kutokana na utawala wake, huku akimwacha na fedheha ambayo hakutaka kushiriki wala kujihusisha na uovu waliofanya pamoja wakati wa utawala wake.